Ninapoongea kuhusiana na kupona majeraha ya ndani, trauma, msongo wa mawazo, stress, depression, hali ya kukata tamaa, kuchoka katika maisha, kuishi yale maisha ya masumbuko ambayo wewe mwenyewe huyafurahii, maumivu ya ndani, sio jambo la nadharia. I'm not just a motivational speaker. Siko hapa tu kukumotivate. Ninaongea na wewe uzoefu wa maisha yangu, a life experience. Ninachoongea ingawa kina msingi katika saikolojia, saikolojia ya kina, na mimi pia nina ujuzi huo, lakini nguvu ya mabadiliko kwenye maisha yako haitokani na maarifa ninayokupa ya kisaikolojia. Hivyo ni vifaa, they are just tools. Nguvu ipo katika ule uzoefu nilionao wa uhalisia baada ya kukabiliana na hali nzito ambayo ilinipeleka kwenye ground floor. Nilipigwa katika kiwango ambacho nisingeweza kuinuka, nisingeweza kusimama tena. Nakumbuka kutokana na msongo mkali wa mawazo, depression, hali ya kupoteza utambulisho wangu, maumivu makali, moyo wangu ulishambuliwa mara mbili na ingeweza kuniondoa kabisa katika uso wa hii nchi, uso wa dunia namaanisha. Lakini kwa sababu nafsi yangu tayari ilikuwa imeandaliwa kupitia ule uzoefu naopitia nije kusaidia watu wengi, niliweza kumudu ile hali. Na kuanzia pale nikaanza kupata mafunzo kutoka ndani yangu. Sio mafunzo ya kukaa darasani, kusoma kitabu au kumsikiliza guru, no. Maisha yenyewe yalinifundisha ukweli huu utakaoweza kubadilisha maisha yako. Nguvu itakayobadilisha maisha yako katika kile ninachofanya, sio tu katika maneno, ipo katika ile nguvu inayoitoa katika mwongozo unaokupa. I am your master, I am your guide. Kwa hiyo Jumapili hii tarehe 9 nimeandaa seminar, Feeling Good Seminar. Semina ambayo itakusaidia kuona matokeo ya haraka, kujisikia vizuri. Upo kwenye maumivu makali, upo kwenye pressure, upo kwenye hali fulani una utulivu wa moyo. Huu ni wakati wako. Njoo uonje vile ambavyo inawezekana kuwa na furaha, inawezekana kujisikia vizuri. It is possible to heal. Ndani ya muda mfupi nitaenda kukusaidia kutoa mwili wako katika hali ya kujipambania, survive mode, surviving, mpaka kwenda kwenye hali ya kutulia, hali ya uponyaji. Ni Jumapili hii tarehe 9 saa 10 jioni. Kiingilio ama ada kwa ajili ya hiyo semina ni shilingi 10,000 tu. Kama uko tayari na uko serious kwa ajili ya uponyaji wako, nitumie ujumbe inbox ama nitumie ujumbe kupitia WhatsApp. Karibu sana, huu ni wakati wako wa kuwa huru, kuwa mwenye furaha, kuwa huru, kuwa na amani na utulivu wa moyo. Hiyo ni hali yako ya asili.